Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo Ijumaa ya Aprili 13 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo naitwa Tumaini Msowoya. Vigogo sita wa Chadema wameripoti katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam wanakotakiwa kuripoti kila Ijumaa kama mahakama ilivyowataka. Walioripoti leo kituoni hapo ni mwenyekiti Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, manaibu katibu wakuu John Mnyika kutoka Tanzania Bara na Salum Mwalimu kutoka Visiwani, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya.
Na mahakama na tunatakiwa kufika mahakamani Jumatatu kwa ajili ya kuendelea na kesi yetu tarehe 16. Lakini katika shauri hili tumeambiwa kwamba ataongezewa Esther Bulaya ambaye polisi wamebaki wamemshikilia kwa taratibu za kiupelelezi. Kwa hiyo tuko tunafuatilia kwa karibu kujua nini kitaendelea juu yake.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda amesema wapo wanaume wanaomtukana na kumkejeli baada ya kuanzisha kampeni ya kuwasaidia wanawake wenye watoto waliotelekezwa. Hata hivyo, amesema yeye hajali bali anaangalia mwanamke anayeteseka na furaha yake ni kuona watoto wanapata maisha bora. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Makonda amesema wanaume wengi wameshapelekewa taarifa na kuanzia Jumatatu wataanza kusikilizwa.
Wanapopata ujauzito wasiwaze kutoa mimba. Tunataka wakina baba wa Dar es Salaam wanapopata ujauzito wasiwaze kutupa vichanga. Tunataka wakina baba na kina mama wa Dar es Salaam wanapopata watoto wafurahie baraka ya uzazi. Lazima wakina baba wanawapa mimba wakina mama wajue majukumu yao.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amejibu baadhi ya hoja zilizopo kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka wa fedha ulioisha Juni 30, 2017. Mwijage amejibu hoja hizo katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Dodoma.
Waandishi wa habari, chukua bilauri au glass, ijaze maji yafike katikati. Mtu mmoja atakwambia hii bilauri iko tupu nusu, na mwingine atakwambia imejaa nusu. Mimi bilauri ya sekta hii naona imejaa nusu. Anayesema iko tupu nusu ana mawazo ya kuiona kwamba itabaki tupu. Anayesema imejaa nusu anaiona kwamba inaelekea inapanda juu. Mimi naiona imejaa nusu na inapanda kwenda juu. Nadhani mnayaona mazingira yetu hata huko mliko kwamba kuna mambo yanafanyika, yanabadilika. Watu wenyewe, hata mimi nikipita huku wanaotania na walioko makini nakwambia Mwijage nitafutie kiwanda. Mwingine ananipa hata free lunch. Anakununulia chakula, mkija kumaliza kufika katikati ya chakula anaanza hivi, kiwanda hiki kinawezekana? Hiki kinawezekana, nitaka kutengeneza hiki lakini simwambie. Kwa hiyo bilauri mimi kwangu imejaa nusu, naiona inaendelea kujaa. Tofauti na yule anayesema ni tupu nusu akiwa na mafikira kwamba inakwenda kushuka. TBS na ule ukaguzi. Kimsingi nilijiandaa kwa ajili ya hii ya SME ambayo ndo sehemu kubwa ya kazi yangu, 90% nalenga hiyo. Nalenga kwa nini nalenga hii SME? Ili tujenge uchumi wa viwanda ulio imara, ni lazima tutengeneze sekta ya Kitanzania iliyo imara.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizo kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri nje na ndani ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.